Karibu katika Watchlist ya Studio Kubwa episode ya 7. Mimi ni Kelvin Kagambo na kama kawaida niko hapa kwa ajili ya kukupa listi ya movie 10 kali unazoweza kutazama weekend hii. Na ikitokea umeipenda movie yoyote kati ya hizi na hujui pa kuipata, tuambie kwenye comment, sisi tutakusaidia kuipata bure. Lakini pia kila Ijumaa tunatoa list kama hii, kwa hiyo usisahau kusubscribe ili tuwe tunakujulisha au tunakukumbusha kila tunapoweka watchlist mpya. Namba 1, Her.
Hello, I'm here.
Hi.
Hi, I'm Samantha. Good morning, Theodore.
Good morning.
You have a meeting in 5 minutes. You want to try getting out of bed?
You're too funny.
Okay, good. I'm funny.
Movie hii inamhusu Theo, mfanyakazi mpweke katika kampuni ya uandishi wa barua Los Angeles, Marekani, ambaye anajikuta anaanzisha uhusiano wa mapenzi na simu yake ya mkononi. Movie inaanza ikimwonyesha Theo ametoka kutalakiana na mke wake Catherine hivi karibuni, na tunamwona akinunua simu mpya ambayo imeboreshwa kwa kuweka AI saidizi ambayo inafanya kazi kama Alexa au Siri ya kwenye iPhone. Lakini hii iliyowekwa kwenye simu ya Theo yenyewe ina uwezo wa kukua kihisia na inaitwa Samantha. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tuseme, badala ya kuuliza tu simu saizi ni saa ngapi na ikakujibu, simu hii una uwezo wa kupiga nayo story kama unavyopiga na binadamu wa kawaida. Sasa kwa sababu ya upweke wa Theo, anajikuta mtu pekee anayezungumza naye ni hii simu, na matokeo yake yeye na simu wanaanzisha uhusiano wa mapenzi ambao baada ya muda mfupi unakumbwa na changamoto. Changamoto ni kwa kawaida mapenzi kati ya mwanamke na mwanaume yananogeshwa na tendo la ndoa. Sasa kwa sababu huwezi kufanya tendo hilo na simu, Theo na Samantha inabidi watafute njia ya kufanikisha hili mapema kabla penzi lao halijavunjika. Sasa watafanyaje? Ukitazama movie hii utapata majibu zaidi. Lakini kwa kukudokeza tu, movie hii haina purukushani. Kwa hiyo kama sio mtazamaji wa movie za taratibu, na kushauri chagua movie nyingine kati ya 9 zilizobaki. Namba 2, Crawl.
Grab your families, your loved ones, and get out.
Dad!
We won't be able to come for you.
Dad!
Hii inamuhusu Hali Kila, msichana ambaye yeye pamoja na baba yake wananasa kwenye nyumba iliyojaa maji kipindi cha mafuriko, huku ndani ya nyumba hiyo kukiwa na familia ya Mamba Konk ambao wameletwa na mafuriko kutoka kwenye mto uliopo karibu na nyumba hii. Natamani nikusimulie zaidi kuhusu Crawl, lakini movie hii haitaki maneno maneno. Ni aidha umeliwa na Mamba Konk au umepambana kufa na kupona na kutoka ukiwa mzima. Sasa ili kufahamu kama Hali na baba yake walinusurika, itafute movie hii na uitazame. Ilitoka mwaka 2019 tarehe 12 mwezi wa 7. Namba 3, Good Boys.
There's gonna be girls at the party. You know what that means?
Drama.
No, kissing.
Good Boys ni movie iliyoigizwa na watoto, lakini hairuhusiwi kutazamwa na watoto kwa sababu inahusu watoto watatu marafiki, Max, Lucas na Thor, ambao wanataka kujifunza namna ya kupiga denda. Kwa hiyo mmoja anaiba drone ya baba yake na kuitumia kwa ajili ya kuspy msichana nyumba ya jirani kuona jinsi anavyopigwa denda na boyfriend wake. Lakini kwa bahati mbaya msichana huyu anaikamata drone hii, na sasa Max, Lucas na Thor wanatakiwa kusaidiana kuirudisha kabla baba yake na Lucas hajarudi na kumpa adhabu kubwa, kwa sababu drone hii ni kwa ajili ya kazini kwake na wakati anaondoka alimwambia asiguse. Movie hii imejaa upuuzi mwingi sana, kwa hiyo kabla ya kuitazama hakikisha una mbavu za kucheka mwanzo mwisho. Namba 4, Breaking In.
Are you selling it?
That's what you do when someone passes away.
Check it out. Fully automated security system.
Breaking In inamuhusu Shaun Russo, mama wa watoto wawili ambaye anahitajika kuvunja na kuingia ndani ya nyumba yao iliyofungwa kwa ndani ili kuokoa watoto wake walioshikiliwa na majambazi wanne waliokuja kuiba pesa. Movie inaanza ikimuonyesha Shaun pamoja na wanaye Jasmine na Glover wamekuja likizo kwenye nyumba ya marehemu baba yake Shaun. Sasa wakati wanaenjoy likizo yao, majambazi wanne wanaingia kwa lengo la kuiba pesa ambazo ziliachwa na marehemu humu ndani. Sasa katika purukushani za hapa na pale, kwa sababu hawakutegemea kama watakuta mtu humu ndani, majambazi wanafanikiwa kuwatia mikononi watoto, huku mama akikimbia na funguo ya sehemu zilipofichwa pesa. Kwa hiyo sasa majambazi wanataka kuwatumia watoto kumshawishi mama arudishe funguo, wakati mama anataka kutumia funguo kuwashawishi majambazi wawaachie watoto. Lakini wasiwasi wake ni kwamba majambazi hao hawataiacha familia yake salama hata kama atawapa funguo, kwa sababu majambazi hawajafunika nyuso zao. Itakuwa ni rahisi baadaye wao kuwaelezea polisi na majambazi watakamatwa. Kwa hiyo mama anatakiwa afanye namna nyingine ya kuingia humu ndani kuwaokoa watoto wake kabla majambazi hawajapoteza uvumilivu. Atafanya nini? Namba 5, Elysium.
Movie hii inaonyesha maisha katika mwaka 2154 ambapo watu duniani wanaishi kwa umasikini mkubwa, wakati matajiri wenyewe wamekimbia na kwenda kuishi kwenye sayari ya kutengeneza iitwayo Elysium, ambapo huko kuna system ya matibabu iitwayo Medbase ambayo inatibu kila aina ya ugonjwa. Pia inaweza kurudisha umri nyuma na kurejesha kiungo chochote cha mwili ikiwa kitapata itilafu kama vile kukatika na vinginevyo. Sasa movie inaanza, tunamwona starring Max Dakota akifanya kazi kiwandani, lakini wakati anaendelea na kazi inatokea ajali, anafungiwa kwa bahati mbaya kwenye mashine, lakini kabla hajafia humo kwenye mashine anasaidiwa kutolewa. Anapotoka inagundulika kuwa kitendo kile cha kuingia kwenye mashine kimemsababishia ugonjwa wa kama saratani ambao ukiupata huwezi kumaliza siku 5 ukiwa hai. Sasa kwa sababu bado Max anatamani kuishi, anajikuta ana kibarua cha kwenda Elysium ili akapate matibabu katika ile mashine ya Medbase. Lakini tatizo ni kwamba Elysium ni sayari ya matajiri pekee, kwa hiyo kuna ulinzi mkubwa wa kuzuia maskini kama yeye kufika huko. Sasa je, Max atafanikisha hili kabla ya siku 5 hazijaisha? Itafute Elysium utazame. Namba 6, Gone Girl.
Nick Dunne, you're probably the most hated man in America right now. Did you kill your wife, Nick?
Katika Gone Girl, Ben Affleck amecheza kama Nick, mshikaji ambaye alikuwa akimchiti mke wake kwa kutembea na mwanafunzi wake bila kujua kwamba mke wake anafahamu hili swala. Sasa kwa sababu alikuwa na migogoro mingine pia, mwanamke anaamua kumnyosha mume wake kwa kutengeneza mazingira ya kuonesha kama mume wake alimuua na kuuficha mwili sehemu. Kwa hiyo anachokifanya ni kuvunja vitu sebuleni kuonesha kama ulitokea ugomvi fulani hivi, kisha anajitoa damu kwa kutumia sindano, halafu anamwaga damu hii sebuleni, kisha anaifuta ili ionekane ni kama mume wake aliifuta akijaribu kupoteza ushahidi, kisha anatokomea anapojua yeye. Na kuanzia hapo msala unabaki kwa mume wake, kwa sababu kwanza mwanamke huyu alikuwa ni mwandishi wa vitabu, kwa hiyo ni mtu maarufu. Kwa hiyo jamii na polisi wanamng'ang'ania mshikaji wakiamini ni muuaji. Nikiongeza neno zaidi nitakuharibia utamu wa hii movie kwa sababu ina vitu vingi unavyotakiwa kugundua mwenyewe. Lakini kikubwa nilichogundua mimi ni mwanamke ana nguvu ya kukuharibia maisha na kuyatengeneza. Namba 7, Brightburn.
Who am I? You are a gift.
Movie hii inamhusu Tori na Kyle, mke na mume ambao wameshindwa kupata mtoto licha ya kuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu. Sasa movie inaanza usiku ikiwaonyesha wawili hawa chumbani wakijiandaa kujaribu kutafuta mtoto, lakini kabla hawajafika popote, mara wanasikia kishindo kikubwa nje. Wanatoka na kukuta ndege kutoka sayari nyingine imeanguka shambani kwao ikiwa na mtoto ndani yake. Sasa kwa sababu wenyewe walikuwa na shida ya kupata mtoto, wanamchukua mtoto huyu na kumlea kama wa kwao, huku wakiificha ile ndege shambani ili mtoto asije kuiona au labda serikali isije kugundua walichokifanya. Lakini mtoto anapofikisha umri wa miaka 8 anagundua kuwa ana nguvu za ajabu, jambo ambalo wazazi wake hawakuwa wakifahamu. Sasa mtoto huyu anaitwa Brandon anaanza kutumia nguvu zake vibaya kukua watu wote, hasa wanaomkwaza shuleni na nyumbani hivyo. Sasa wazazi wake wanapogundua hili, wanajikuta kwenye mgogoro wa kuchagua namna ya kushughulika na mtoto huyu. Baba anashauri wamuue, wakati mama anasema watafute suluhisho lingine. Sasa nini itakuwa mwisho wa tatizo? Itafute Brightburn utazame. Namba 8, Overlord. Overlord inahusu wanajeshi wa Marekani ambao wanatumwa kwenda kuteketeza mnara wa mawasiliano wa jeshi la Nazi nchini Ujerumani katika kipindi cha vita ya pili ya dunia. Lakini kwa bahati mbaya wanapofika huko ndege yao inashambuliwa na kuanguka. Wanajeshi wote wanakufa isipokuwa wanne tu, Corporal Ford, Private Boyce, Tibbets pamoja na Chase. Sasa wanakubaliana kwamba licha ya uchache wao hawataondoka Ujerumani mpaka watekeleze lililowapeleka. Kwa hiyo wanaendelea na mission, lakini kabla hawajafanikisha wanakumbana na jeshi la ajabu lililotengenezwa na Wajerumani kwa kutumia watu waliokwisha kufa. Sasa wanne hawa wanatakiwa kupambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba kwanza hawafi na pili wanatimiza lililowapeleka Ujerumani. Watafanikiwa? Namba 9, Shark Tale. Hii ni moja ya katuni nzuri ya muda mrefu ambayo haijatazamwa na watu wengi. Shark Tale inamuhusu samaki maskini anayeitwa Oscar ambaye anafanya kazi ya kuosha nyangumi, ambapo maisha yake yanabadilika kwa kupata umaarufu ambao hakustahili kuupata. Movie inaanza ikimuonyesha Oscar ofisini kwa bosi wake aitwaye Sykes, Akiambiwa anatakiwa kesho alipe deni analodaiwa. Sasa kwa sababu deni ni kubwa na Oscar ni maskini, mpenzi wake anamsaidia kwa kumpa cheni aliyopewa na marehemu bibi yake ili Oscar kaiuze apate pesa alipe deni. Sasa wakati Oscar anatoka kuuza cheni, akapita karibu na duka la kubeti. Kwa ujinga wake tu anaamua kubeti pesa yote akiamini akishinda atakuwa na pesa nyingi zaidi ya kulipa deni, kumnunulia mpenzi wake mkufu mwingine na yeye kuwa danga jipya mjini. Lakini kwa bahati mbaya mkeka aliobeti unachanika. Bosi wake anapogundua kuhusu suala hili, anawatuma vijana wake kwenda kumfunga sehemu ili aliwe na samaki papa. Na kweli wanapomwacha tu eneo hilo, papa wawili ambao ni mtu na kaka yake wanakuja kwa ajili ya kumla. Sasa wakati papa mmoja anamkimbilia Oscar ili ammeze, anajigonga kwenye nanga ya meli iliyotupwa ghafla baharini na kupoteza maisha. Na kuanzia hapo Oscar anajipa umaarufu wa uongo kama shujaa aliyeweza kuua papa, kwa sababu papa katika dunia hiyo ni samaki anayeogopwa zaidi. Sasa kampuni zinaanza kumtumia kwenye matangazo, anaitwa kwenye interview za TV na redio, na ghafla anakuwa tajiri maarufu. Lakini badala ya kuenjoy utajiri na umaarufu huu, anajikuta kwenye matatizo makubwa ambayo yanamfanya atamani kurudi kwenye umaskini wake. Shark Tale ina kisa kirefu sana, lakini natamani ugundue kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo itafute movie hii na uitazame. Namba 10, Fantastic Beasts and Where to Find Them.
Where is this man?
Movie hii inamhusu Newt Scamander, mtaalamu wa uchawi wa wanyama ambaye ana briefcase lake ambalo ndani ukilifungua ni zoo ya wanyama wakubwa na wa ajabu. Movie inaanza ikimwonyesha Newt anaingia New York kutokea Uingereza, na akiwa hapo jumuiya ya wachawi inakumbwa na janga ambalo linaweza kupelekea siri za jumuiya hizi zikavuja. Sasa kwa kutumia wanyama wanaoishi kwenye begi lake, Newt na baadhi ya wachawi wengine wanasaidiana kuzuia hilo kutokea. Movie hii ilitoka mwezi wa 10 mwaka 2016 na ni nzuri zaidi kwa ajili ya watu wanaopenda fantasy na adventure. Orodha yetu inakomea hapa kwa leo, na list nyingine kama hii tutaiweka Ijumaa ijayo. Kwa hiyo nikukumbushe tu like na kushare na wenzako ili na wafaidi kwa leo, na wewe usisahau kusubscribe ili usipitwe na episodi ijayo. Mimi ni Kelvin Kagambo, mpaka wakati mwingine, kwa heri.